Ya kwamba tuelewe ya kwamba watu huwa ni wengi. Mungu huchagua watu kutoka katika watu wengi. So, kuwa katika wale wachache ambao wamechaguliwa ili ya kwamba tukapate kushiriki neno la mafundisho ya Mungu. Tunashukuru Mungu pia kwa sababu ya utangulizi wa mchungaji wetu, kiongozi wetu. Na hata mimi nilipoona programu hii nikaona yeye ndiye anatangulia, nikajua atafunja funja fulani, na nikajua sisi tukija tutakuwa tunajificha jificha mahali pale. So aliyepanga hii program asante sana. Kwa hivyo tunashukuru kwa sababu ameeleza, na katika kama ni speech wanasemanga tutafuata hiyo protocol. We shall just write on that protocol. Katika hiyo explanation ambayo alieleza kuhusu equipping ni kumaanisha nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikaona ya kwamba ameieleza katika njia nzuri, na hakika hata na mimi pia nitatumia hiyo hiyo tu ya equipping yake ambayo ameieleza, na ikawa ni ya kwamba ni nzuri hata ya kuweza kuiiga ya kwamba being prepared to the point of capability, that is eliminating inactivity, excuse for inactivity and immaturity. So ya kwamba watu ambao wametengenezwa hawananga sababu ya kutofanya kitu, na pia hawana sababu ya kufanya kitu katika njia ambayo si nzuri. Bwana asifiwe sana. Na hiyo ikaweza kunileta pia katika hizi ambazo ametufundisha vision and mission. So katika vision na mission tunaelewa ya kwamba tunakuwa na makundi mawili katika Bethzatha Mission Church. Kundi la kwanza ni lile ambalo linafundisha. Kundi la pili ni lile ambalo linafundishwa. Amen. So sijui wewe kama uko katika hiyo kundi, hakuna mtu anaweza kuwa katikati ati mimi niko tu, siko kwa hii na siko na hii. So kama hufundishwi, yafaa wewe unafundisha. If you are not equipping, you are being equipped. Amen. So hayo ndiyo makundi ambayo tulio nayo tukiwa katika kanisa. Na sasa tunakuja kusema tunakuwa equipped na nini? Kwa sababu unajua sasa unaposema ya kwamba unapeleka habari mpaka uwe na kitu, you must have content. Hata wale ambao wanaenda katika mitandao, so unaongea mambo ya content. Huwezi tu kuleta kitu ambayo watu wanasema okay, what is the content? The substance matter. Ni nini unasema? So equipping pia ina sheria zake. Bwana asifiwe sana. Na katika hiyo nikaona ya kwamba hata tukiangalia katika hiyo Waefeso ambayo mchungaji ameeleza mzuri katika Waefeso 4 mstari wa 11 mpaka 16, inaanza na watu ambao wanao uwezo wa kutengeneza watu, na mwisho inaishia na watu ambao wametengenezwa pia wana uwezo pia wa kutengeneza watu. Bwana asifiwe sana. Na ndio kwa sababu inaeleza hapa katika hiyo mission ya kwamba, hebu somee hiyo mission.
Mobilizing the saints to work as a team through love and each part doing its part.
Ehe. Yes. Each part doing its. So unaona mwisho ni ya kwamba hata ile part ambayo ilianza ikifundishwa pia nayo inaweza kufanya kitu. So unaona walianza walimu na wanamaliza pia walimu, walianza na walimu kuwafundisha na mwisho walianza kama wanafunzi na mwisho wanaisha ni walimu tena pia wanarudi katika kutengeneza wengine. Bwana asifiwe sana. So at the end of the day, kuangalia kwamba umekuwa equipped, you must be active. You must be what? You must be active. Second thing, you must be mature. So tunataka tuangalie hii active. Hii active unakuwa active ukifanya nini? Kuna ile watu wanasemanga busy body. Hata kuwa busy body. You must be doing something. So what is that something? Then mature. Manake maturity pia una mature, wanasema in a godly way to godly standards. Sasa maturity, we have to explain that maturity katika vile Biblia inavyosema. So hizo ndio vitu ambazo tunataka tuangalie kwamba watu wetu wanakomaa, lakini katika njia ya kiungu, na wanakomaa kufikia viwango vya kiungu. Amen. So hivyo ndivyo mpaka uangalie wanakomaa. Tusome katika Wafilipi Kwa kuanza tu kuweka utangulizi wa Filipi 4 mstari wa 9. So ni kukomaa katika njia ya kiungu ufikie viwango vya kiungu. Makundi ni mawili tu. Equip, wale ambao wana equip. Madamu tunaweza kuita equippers kweli? Kiingereza inaruhusu kweli? Mpaka uulize walimu bwana. Wewe tuweke vitu zako bwana. Tuulize. Si wakati mwingine ni roho wa Mungu. Equippers. Okay. Uwe katika watu ambao wanaotengeneza watu ama wenye wanatengenezwa. Na huwezi tengenezwa milele, hapana. Tunataka watu ambao wametengenezwa katika njia ya kiungu, katika viwango vya kiungu. So tukiwa katika hali kama hiyo, tunakuwa na uwezo na sisi pia kutengeneza watu katika njia ya kiungu, katika viwango vya kiungu. Na usisahau ya kwamba Yesu akasema ya kwamba nitalijenga kanisa langu ambalo milango ya kuzimu haitafanyaje? Yes, sasa hilo ndilo kanisa ambalo Yesu anasema sasa milango ya kuzimu haiwezi kulivunja. Maanake limetengenezwa katika njia ya kiungu na likafikia kiwango ya maturity of God. Tusomee katika Wafilipi 4 mstari wa 9.
Wafilipi 4 mstari wa 9 inasema, mambo mliyojifunza kwangu na kuyapokea na kuyasikia na kuyaona kwangu, yatendeni hayo, na Mungu wa amani atakuwa pamoja nanyi.
Yes. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So Paulo anasema ya kwamba ukitaka kufanya mambo mazuri muangalie yeye. Akawa anaambia hivyo ya kwamba mambo uliyojifunza kutoka kwangu, nawe pia chagua wengine pia uwafundishe. So Paulo anaongea kama nani? Anaongea kama mtu ambaye alikuwa ni mtu ambaye ametengenezwa na pia akatengeneza mtu mwingine. Bwana asifiwe sana. Ili mtu mwingine pia atengeneze wengine. So ni kama kufanya photocopy Paulo. Unafanya photocopy, unafanya photocopy, unafanya si kitu kama hicho. Lakini unafanya photocopy katika copy ambayo ni original ni nzuri, ili ya kwamba tuwe na copy nzuri nyingi, si ni kweli? So Paulo anaeleza ya kwamba mambo ambayo anaeleza kama mwalimu mzuri ya kwamba mambo ambayo ulijifundisha kwangu kama mwalimu mzuri, tengeneza walimu wengine wazuri nao watengeneze wazuri. So unaona tunatengeneza, tunakuwa ni wanasema nini? Unakuwa ni timu ya watu ambao ni wazuri. So unasemanga timu nzuri inakuanga ni members wazuri. Members wazuri, goalkeeper mzuri, defense nzuri, utengeneze nini midfield nzuri, utengeneze forward nzuri. Otherwise inaweza kuwa timu nzuri kweli? Arsenal inakuwa nzuri kwa sababu gani? Watu wanasema Arsenal, Arsenal. Wewe ni Arsenal. Wewe ni Arsenal. Amen. So ni ya kwamba upande wote ni kuzuri, ni kuzuri. So na mambo haya ambayo Paulo anasema ya kwamba uliyeona kwangu tunaweza kusema ni mambo gani? Timotheo wa kwanza 4 mstari wa 16. Haya mambo mazuri ambayo tunayaona kwa Timotheo, ambayo Paulo anasema ya kwamba mimi nimejifundisha mambo mazuri na mimi pia natengeneza watu wazuri. Amen. So haya mambo ni mambo gani?
Timotheo 4
Timotheo wa kwanza 4 mstari wa 16.
nasema, itunze nafsi yako na mafundisho yako, dumu katika mambo hayo, maana kwa kufanya hivyo utajiokoa nafsi yako na wale wakusikiao pia.
Kuna ya Kiingereza. Kiingereza inatumia katamu fulani ambayo nataka nikatumie ndio ni introduce topic yangu sasa. Kiingereza kinatumia katamu fulani ambako nataka nikapata hapo mafundisho. Correct. Kiingereza inasemaje?
4:16 inasema, watch your life and doctrine closely.
And doctrine closely. Correct.
Persevere in them, because if you do, you will save both yourself and your hearers.
So kuna kitu ambacho Paulo anamwelezea Timotheo ya kwamba angajiangalia mwenyewe na even the doctrine. Bwana asifiwe sana. Na ukiangalia hizo vitu vizuri doctrine, wewe mwenyewe utakuwa salama na hata watu ambao wanaokusikiza pia. So kama tunataka tuwe salama na tuwe mifano mzuri, we must know sound doctrines. Sound doctrines, statement of faith. Mchungaji amesema kwamba atakuja kufundisha statement of faith. Hiyo inaitwa sound doctrine. Imani, tunaamini katika nini? You are as good as what you believe in. So hayo ndio mambo ambayo yafaa kanisa nzuri liwe linajua mambo ambayo inaitwa statement of faith. Unaamini katika mambo gani? So mambo haya Paulo anamwambia Timotheo ya kwamba You believe in statement of faith. Bethzatha Mission Church. Tunapokuwa we have a vision and we have a mission. We must believe in sound doctrines. Mpaka tuwe na mambo ambayo yanatulinda, na mambo haya yataweza kutupa identity ya kwamba vile mchungaji amesema ya kwamba ukienda mahali utajua tu mtu anaongea kama hii ni Bethzatha hii. Maanake kuna vigezo, kuna characteristics ambazo unasema hii, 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 hii. Bwana asifiwe sana. Zinaitwa sound doctrines. Hebu tuseme zote sound So hizi katika Kiswahili tunaita itikadi za kanisa ama itikadi za kweli. So tutakuwa tunajifundisha itikadi za kweli, sound doctrines. Then pia katika hiyo tu tutakuwa tunaangalia church ordinances na church practices. Ordinances katika Kiswahili, so tutaangalia doctrines, ordinances na practices. Ordinances ni itikadi kwa Kiswahili. Nena, itikadi ni sound doctrines ni itikadi. Ordinances ni kanuni, kanuni za kanisa. Then practices ni desturi za kanisa. Kama Bethzatha tunaamini katika nini? Bwana asifiwe sana. Wewe kama Bethzatha unaamini katika nini? Ukiwa ni mchungaji unafundisha watu waamini katika nini? Ili ya kwamba uwe umewatengeneza kiasi ya kwamba wanaweza kuwa ni watu ambao wanaweza leta impact, matokeo katika ufalme wa mbinguni. Unajua kuna watu ukiwa coach unaweza kuwaingiza kwa mchezo na hata wasilete game inabaki ile ile. Ushaiona watu kama hao? Kama hayuko na hayuko hata huwezi jua. Na anaweza kuwa amekuja kanisani mwezi mmoja na hata hukujua kama alikuwa. Naambia fulani alikuwa. Hatutaki tuwe watu kama hao. Amen. Kama uko huko, amen. Kama hauko hauko. People can feel your presence. People can feel your absence. Because you can make an impact in the kingdom. You be activity, you are not inactive, and you are what? Mature. That's how we can make an impact in the kingdom of God. How do we do it? We must be trained in sound doctrines. Bwana asifiwe sana. Tuko pamoja kufikia hapo? So, mchungaji anapodeal na vision na mission, maanake mission na mission kuna kitu unatakana ufanye, si kweli? Na hicho kitu unatakana unajua mpaka uwe na mabomu pia umejiandaa ndio ukamilishe kile unachotaka kukifanya. So katika mambo ambayo tunayoamini, kitu cha kwanza ni ya kwamba Bethzatha tunaamini ya kwamba the Bible is the only written word of God without error. Imani namba moja. Biblia ndilo neno la Mungu pekee lililoandikwa ambalo halina makosa. Tusome katika Timotheo wa pili 3:16 na 17. Biblia ndio neno la Mungu pekee. So ni vizuri tukapate kuelewa hiyo na tufundishe watu wawe tusomee hiyo kama kunaye msomaji atusomee haraka tukomboe wakati.
2 Timothy 3
3:16 to 17.
2 Timothy 3:16 nasema, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kuwaongoza na kwa kuwabadilisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema.
Yes. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So Paulo anaeleza, Paulo anamwandikia Timotheo ya kwamba katika kufanya watu hawa wawe na uwezo wa kufanya kazi katika ufalme wa mbinguni, lazima watu hawa wafundishe kutumia neno la Mungu, maanake neno la Mungu limeviviwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua tukiangalia nani ambaye ashaiona kofia ya askari wa magereza wanaandikanga aje? Wao wanaandika hapo majina fulani. Okay, tuende kwa polisi tu kwa kawaida. Polisi wameandikanga aje? Utumishi kwa wote sema. Utumishi kwa hata kwa mbele ni utumishi kwa wote. Alafu magereza wanasema kurekebisha na haki, si ndivyo? Kurekebisha na haki. So wale watu ukienda huko kurekebishwa wanatumianga haki kurekebisha watu. Bwana asifiwe sana. Pia wanasemanga uaminifu na haki. Bwana asifiwe sana. So kila mmoja iko nayo. So katika mtumishi wa Mungu Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio Timotheo anaeleza mzuri wetu, rudia tena maneno haya, anaeleza kuhusu so tabia nzuri watu wazuri wanaweza kuitoa tukifundisha kupitia Biblia.
Nasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwabadilisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema.
So unaona anamaanisha ya kwamba tukirekebishwa na Biblia mtu wa Mungu anakuwa well equipped, si ni kweli? Hata hakuna kitu ambacho unaweza kosa kama mtu ametumia Biblia kukutengeneza na kukurekebisha. Bwana asifiwe sana. Na sio ndio tunataka. So ndio unaona wakati mwingi hatuwezi kuja hapa na magazeti tukasema fulani alisema tusome gazeti fulani, si ndio? So tunatumiaga Biblia. Bwana asifiwe sana. Na tunaamini ya kwamba Biblia tunapoeleza kuhusu sound doctrines mpaka tuelewe kwamba kuna imani zingine ambazo si za kweli. Ukisikia mtu anasema mambo ya sound doctrine, ujue kwamba kuna ile ambayo si ya kweli. Bwana asifiwe sana. Sitaenda sana katika hiyo, but tukipata time tutakuwa tunaangalia huko. Kuna moja ambayo ukisema ni ya kweli, kuna nyingine ni ya uongo. So vile mchungaji amesema ya kwamba kuelewa ya kweli, kuelewa ya uongo, jua ya kweli. Bwana asifiwe sana. So mafundisho ya kweli tunayapima kama yametoka wapi? Katika Biblia. Na Biblia ya kwamba inatutengeneza kiasi ya kwamba tunakuwa ni watu ambao hatuwezi kosa kitu katika huduma. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hiyo tutaenda mbio kidogo sababu mambo haya ni mafundisho mengi tukianza kufundisha, but tutakuwa tu tunagusagusa kidogo. So katika ya kwanza ambayo sasa tunaamini ndani ya kwamba Biblia ndilo neno la Mungu pekee lililoandikwa. Mtu asikuletee kitu kingine akakwambia hata hapa pia tunaweza kusoma hii pia neno la Mungu. Hapana, Biblia ndio neno la Mungu. Hatusahau kwamba kuna vitabu zingine. Bwana asifiwe sana. So tunaelewa Biblia ambayo tunaiongea ni vitabu vingapi? 66. Old Testament ni ngapi? 39. Na New ni ngapi? 27. Bwana asifiwe sana. Inakaa ni kama mambo ya grade 1 nini PP2, lakini ni muhimu sana. Amen. So tunajua ya kwamba Biblia hiyo ni vitabu 66. Na hiyo ndio doctrine ya kwamba hiyo inajitosheleza. Mtu asije akakupa tena maandiko mengine ama kitabu kingine ambacho hakiko katika hizo vitabu. Hapana, Biblia inajitosheleza na iko pale na iko sawa. So sound doctrine number 1 tutaiachia hapo na tutaweza kuenda kwa nyingine katika Yohana 14 mstari wa 23. So ni lazima mtu wa Mungu awe anaweza kuwa na uwezo ama kutengeneza kanisa ambalo milango ya kuzimu haitaweza kulishinda. Kanisa hili mpaka lijue, liamini katika imani iliyo ya kweli. Imani ya kweli ni ya kwamba Biblia ndilo neno la Mungu pekee ambalo limeandikwa, the only written word of God without error. So ukisikia Biblia imeongea kitu, usisikize mara mbili. Ikisema ni Mungu amesema, Mungu amesema. Unless mtu atoe ufunuo kama ule mchungaji alikuwa anasema ya kwamba Biblia inasema naye anaipindua, tutakuja kuangalia upande huo. So John 14:23.
Nasema Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
So Yesu anaongea na anaeleza ya kwamba mtu akinipenda, wacha tuangalie ni nafsi ngapi ambazo zimehusishwa mahali pale. Mtu akinipenda ambaye ni Yesu anasema ya kwamba baba yangu naye pia atafanyaje? Atalishika neno langu, naye baba yangu pia atafanyaje? So ana introduce kama kwa nafsi ya pili. Then anasema ya kwamba nasi tutakuja kufanya makao. So tunaongea kuhusu the Holy Trinity. Bethzatha Mission Church Ministry tunaamini ya kwamba kuna utatu mtakatifu, ya kwamba Mungu ni mmoja lakini milele anaishi katika utatu. Mungu ni mmoja lakini milele anaishi katika utatu. Ni imani iliyo nzuri ya kuaminika ambayo itakusaidia, kwa sababu mambo haya ya Biblia ukikataa ya kwanza unaharibu kila kitu huko mbele, na utakuja kuona huko mbele tukijifundisha utaona ya kwamba tena tunarudi huku nyuma. So Biblia huwa tu ni andiko, ni moja, maanake limeandikwa na mmoja. Ukikataa tu moja umeharibu kila kitu, everything. Hata afadhali ukatae yote. So hiyo ni ya kwamba tunaamini katika nafsi ya Mungu Baba ambayo inatengeneza utatu: nafsi ya Mungu Baba, Mungu Mwana Mungu Roho Mtakatifu. So tunapoongea kuhusu the Holy Trinity, pia kuna upande mwingine utakuja kupata ya kwamba kuna mafundisho ya uongo pia. Anything ambayo tunafundisha hapa kuna mafundisho ya uongo, lakini tunafundisha mafundisho ya kweli ili yakija ya uongo utaelewa. Na mtu anapokuja katika ibada, anapoangalia kwamba unafundisha hizi vitu zinaitwanga nani ambaye ashaienda, what I think tushaienda pale bridge. Huwa katika upande wa bahari wanawekanga nini? Kama hapa ni bahari, kuna kitu inawekwa kwamba inakuwa tu hivi. Wanaweka nini? Grills, eh? Zinaitwaje? Guardrails, ndio guardrails. Zinasaidianga nini? Ili mtu asi. So hizi vitu zinasaidianga mtu wa Mungu ili asidrift. Hizi asifanyeje? Bwana Yesu asifiwe sana. Na unaweza kujua kwa kuangalia hizi vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapojua ya kwamba hizi vitu ndio unasikia mtu anahubiri lakini hizi vitu zinaangaliwanga. Angalia, akicheza na hizi vitu unajua hapa ni red mark. Bwana Yesu asifiwe sana. Atakutajia mambo mengi Mungu sijui nini, lakini hizi vitu akicheza na kwa sababu kuna wale wajanja, lakini sisi pia ni wajanja kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Atarukaruka lakini tumeangalia tu anagonga wapi? Anagonga wapi? So hizi vitu zinakuangalia ile guardrail za kutusaidia kukaa katika imani iliyo ya kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingi tunasema ya kwamba hata kama ukipanda matatu unaenda feri, si kweli? So utasikia stage wanasema kama huko kwetu Bamburi stage za huko ziko tofauti na huko, si kweli? Huko ukipanda unasikia utasikia mwanzo Bakarani, unasema iko sawa. Utasikia tumefika wapi Mwandoni, iko sawa tu. Na ukisikia umefika mahali unasema Mshomoroni, Mshomoroni. Unagonga conductor tushuke, unless akwambie nakata hivi, lakini sasa mpaka akueleze vizuri, si ni kweli? So hizi pia zinakuwa nzuri kuelewa, hapana hii gari. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio Paulo anamwambia Timotheo ya kwamba zitakusaidia wewe mwenyewe na katika watu ambao unaoelezea. So ni vizuri kiongozi, hasa katika ministry ya Bethzatha Mission Church, wanasemanga kiongozi ambaye hasomi anapotezaga. If you don't read, you mislead. Bwana Yesu asifiwe sana. So you must read. Na you must know. Kwa hivyo hizi zinakuanga ni zinakueleza ya kwamba huyu mhubiri yuko sawa. Ametaja Biblia, ameheshimu Biblia, amesoma kwa kitabu ambapo nakijua, ameeleza kuhusu, ametambua uungu wa Yesu, uungu wa Roho Mtakatifu na uungu wa Mungu Baba. Niko mahali pa sawa. Endelea, unaanza kusema amen. Unajua upendo wengi hata ukisema nilikula pilau, Bwana Yesu anasema amen. Sasa kula pilau, amen inatoka wapi? Acha hizo vitu bwana. Wacha mtu aseme kitu ambacho kinamuinua Yesu bwana. Siku hizi sisi kule tunafundisha watu. Mtu asiposema kitu kizuri hatuseme amen. Ndio maana. Hapana tu piga stori zako alafu nasema amen. Nilipanda gari, ilikuwa na rasta. Sasa hizi vitu za amen zinatoka wapi? Hapana, mimi sisemi amen. Hiyo hakuna amen hapo. Amen what is what for? Ati ushuhuda. Confusion. That's just confusion. Hiyo sio ushuhuda. That's just confusion. So, tunataka mambo ambayo yanaweza kuleta mabadiliko katika ufalme wa mbinguni. Ushuhuda ambao unamuinua Yesu, na ni ushuhuda ambao unatambua the doctrine, the sound doctrines. Ukiongea shetani anafanyaje? Lazima haiwezekani. Ukiongea mambo ya conductor nilipanda hizo vitu, eleza Mungu alikutendea nini katika njia ya ufupi. Hapana toa matangazo. So, katika ya pili tumesema ni Holy Trinity, Utatu Mtakatifu ambao tunaamini katika hiyo, na hatutaenda sana kwa sababu ya wakati, maanake kila mmoja ina mafundisho yake. Ni ya kwamba ni utatu huo ni kwa sababu gani? Tabia, the character essence zote ni moja. Ukiangalia kwamba Mungu ni upendo, God is sovereign, God is unchangeable, God is what? Omnipresent, God is omniscient, He knows everything. Yote ina apply kwa nafsi zote. Roho Mtakatifu ni hivyo, ni hivyo, ni hivyo. The character essence of God, uungu zote, wote, hizo nafsi zote ziko nazo. Bwana asifiwe sana. Now, ya nne, wokovu. Salvation. Tunaamini katika wokovu. Sorry hapo. Ya tatu, sorry hapo tumeruka kilo moja. Tunaamini ya kwamba mwanadamu, fall of man, Fall of man. Kutoka kwa Trinity ni fall of man. Tunaamini ya kwamba mwanadamu alianguka. Mwanadamu alifanyaje? Hakuteleza. Nimesema ni alianguka, sikusema haliteleza. Hapana, sema mwanadamu aliteleza kidogo, hapana. The fall of man. Na ni muhimu hizi vitu kwa sababu zinaweka msingi unapopeleka wewe ukiwa ni mtu wa mission na vision, ujue umebeba nini. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu unaweza tu kusema, unaweza kufika mahali ukasema hii nimetumwa na mtu, lakini kitu ambacho unasema hata watu wakasema sasa hii ndio umetumwa kutoka Mombasa kufika. Bwana asifiwe sana. So tunaamini katika mwanadamu alianguka. Soma hiyo katika Genesis 2:17 na pia ukisoma Genesis 3:16, 3:6, 3, 2:17 and 3:6 ya kwamba kuna sheria ambazo mwanadamu hakuzifuata, na tunajua kwamba kutotii, naweza kusoma tu kwa haraka, maana yake najua hiyo tunajua, lakini ni doctrine ya kwamba tunaamini mwanadamu alianguka. Genesis 2:17,
Nasema, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
3:6.
Nasema, mwambie alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala.
So unaona maandiko yanathibitisha kwamba mwanadamu alianguka. Kuanguka ni ya kwamba alitenganishwa na Mungu milele. Separation with God. Bwana Yesu asifiwe sana. So mwanadamu alitenganishwa na Mungu. Amen. Na ujue ya kwamba Mungu alikuwa amemuumba mwanadamu akiwa mkamilifu, lakini kwa sababu ya kutotii mwanadamu akatenganishwa na Mungu, akawa amemwasi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na so tunaamini katika hiyo. Ya nne ni ya kwamba tunaamini katika wokovu, salvation. So Mungu, tusome katika Waefeso 2 mstari wa 8.
Ephesians 2 verse 8.
Yes.
Ephesians 2 verse 8 anasema, kwa maana nimeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So wokovu unakuwa ni suluhisho ya shida ambayo ya kuanguka kwa mwanadamu. Huwezi taja wokovu kama hautaji kuanguka kwa mwanadamu. Kama hakuna mwanadamu kuanguka, haungekuwa na wokovu. Kwa hivyo unaona kwamba hata swali la dada yetu, wakati mwingi unapoona mtu anakuja, muelewengi kama mtu pengine yule mwanadamu aliyeanguka. Bwana asifiwe sana. Na usimwambie kwamba hii kesi yako haiwezekani. Nilienda katika hospitali nyingi, kuna daktari wengine ambao wanavunjanga watu mioyo sana. Nipata kwa nyumbani pale mtu anamwambia, "Tuende tu nyumbani ngoje kufa." Hai. Nyumbani ngoje kufa. What do you mean? Wewe si unaonekana practice medicine. Hata unasema wacha tumejaribu hii, tujaribu hii nyingine. So tusiwe kama watu kama hao. Bwana asifiwe sana. So wokovu ni ya kwamba wokovu ni kwa mwanadamu yeyote yule anayekuja ambaye hajaokoka. Yote wale njooni kwangu enyi. Yesu ni suluhisho hiyo mambo yote hiyo unataja, oh sijui nilifanya nini. Yote wewe njoo tu vile ulivyo, usiokoke ndio uje. Unaona unajitayarishanga, hapana. Ah, ndugu unajua sasa kaa mzuri kidogo alafu ndio uje kanisani, hapana. Mlete tu vile alivyo mchungaji, anajua vile atahandle. Hizi huduma ambazo ameziangalia hapa, huduma ni kama app, ni kama tu app. Amen. Kila app, unajua computer app, application, si kweli? Imepewa uwezo, kama ni Word, ina uwezo wa kufanya typing. Bwana asifiwe sana. So ndio maana hizi huduma zina uwezo wa kuhandle anything ambayo ni spiritual. Kwa sababu gani simu yako haiwezi fanya nini? Kwa sababu haina app fulani. Naongea mzuri. Bwana asifiwe sana. So ni vizuri mtu wa Mungu wakati mwingine kusema kuhusu equipment, equipping ni kuweka tu app, download. Bwana asifiwe sana. Wacha tutumie lugha ya vijana sana. Kwa hivyo tunaokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Kwa neema ni ya kwamba hatukustahili. Kwa neema ni ya kwamba ukisoma Biblia inasema ya kwamba mwanadamu ametenda dhambi na amepungukiwa na utukufu, na mshahara wa dhambi ni nini? So ilikuwa ni kwa sababu ya hiyo watu wafe, lakini Mungu akasema Yesu. So kuifikia hii neema, tuseme kwa mfano pengine neema iko mahali kama hapa. Acha tuchukue mfano. Hii neema iko hapa na iko ndani ya Kristo, ni neema, ni Yesu. So barabara ya kuifikia neema ni imani. Tunaokolewa kwa neema kwa njia ya imani. That's how we can receive Christ in us. Kwa njia ya imani. Bwana asifiwe sana. Tumeelewa? So neema ya wokovu imo ndani ya Kristo Yesu. Kama vile tunajuanga matunda fulani, ukikula hii tunda unapata hii vitamin, si ndivyo? Sasa wewe unaweza tengeneza yako tena? Si uende tu utafuta hiyo, madaktari wanakuambia kula hii upate hii, si ni kweli? Hey, so ukitaka wokovu unaenda kwa Yesu. Na kuna uhusiano na uungu wa Yesu, kwa sababu mwanadamu alipoanguka, ukoo wote wa mwanadamu ulifanya nini? Ulikuwa umeanguka. So hakuna mwanadamu tena ingetoka, ilikuwa yote corrupted. Hakuna mwanadamu tena angeweza tena kusimama aokoe mwingine. Sasa Yesu, uungu ndani ya Kristo Yesu ndio unamfanya awe mwanadamu kutoka juu. Bwana asifiwe sana. Ili ya kwamba tunapompokea mwanadamu huyu, yani wokovu wakati mwingi inakuwa kama hivi. Tukipanda hapa mti utamea ukienda wapi? Wale ambao ni science kidogo tu. Ndugu, sasa umeacha mafundisho. No, mchungaji amesema tu ni watu wamesoma. Ndugu, sasa umeacha mafundisho. Sasa umeleta vitu ambavyo tulisoma kitambo. Hata hapana bwana. Man of God, nataka ujue vitu bwana. Tukipanda hapo mti unaenda wapi? Kwa nini? Unatafuta jua, sio? Sitaki niulize nini kwa science, najua itasumbua. Bwana asifiwe sana. Lakini nasema ya kwamba hata mti ujaribu kufanya aje, unang'ang'ananga tu kuenda huko, si kwa kupenda kwake. Amen. Na hivyo ndivyo mwanadamu aliyeanguka pia anataka tu kutenda dhambi. Amen. Sasa Yesu anapokuja anampa uwezo wa kufanya mazuri. Yesu ndiye anayekuja kumfanya huyu mwanadamu awe na uwezo wa kumtii Mungu. Bwana asifiwe sana. Otherwise, unapoona mtu ambaye hajaokoka anafanya mabaya, si kwa kupenda kwake, ni mti tu umepandwa unatafuta juu. Phototropism. So wacha hiyo mambo, wacha mambo mengi bwana. Nimekufundisha unaweza kupita mtihani bwana. Hiyo ni marks mengi sana bwana. Bwana asifiwe sana. Anyway, you are great people. So hivyo ndivyo sasa wokovu ni muhimu, lakini ni muhimu kwa sababu gani? Ili ya kwamba tuwe na uwezo wa kumwabudu Mungu. So tunaamini katika wokovu wa mwanadamu aliyeanguka. So mtu anapokuja asiwe tu member. Mtu aokoke kwa kumwamini Kristo Yesu. Hii ndio tunasoma katika Warumi 10 mstari wa 9. Jinsi ya kumwamini, tunapokeaje Yesu? Si ni kweli? Bwana asifiwe sana. Tunaelewa hizo vitu sasa. So hatutaenda sana katika mafundisho yake na mambo mengi. Na tunapotoka hapo sasa safari imeanza. Bwana asifiwe sana. Maanake Mungu alituokoa, alikuwa na mpango. Mpango wa Mungu ulikuwa ni nini? Mpango wa Mungu ni nini? Tuende milele. Najua maswali majibu ni mengi, I know. Nasema kufanya kazi na ambapo yote ni kweli, lakini katika yote kuurithi uzima wa milele. So tutaenda mwanzo tuone chronology ya vitu mpaka mambo ambayo tunayeamini, tuende mpaka mwisho, ndio tutarudi sasa katika huduma ya kazi. Bwana asifiwe sana. So tunaamini Biblia ndio neno la Mungu pekee lililoandikwa. Tunaamini katika Utatu Mtakatifu. Tunaamini katika ya kwamba mwanadamu alianguka. Na tunafundisha hiyo ya kwamba tunapoenda kuhubiri Injili, mwinjilisti anasema yes, kama hauna Mungu wewe hauna uzima wa milele. Yes, hivyo ndivyo chimbuko ya Injili. Bila hiyo hauwezi. Lakini suluhisho, Bwana asifiwe sana. Kwa sababu mchungaji yeye alieleza vizuri katika kufundisha. Maana katika mafundisho huanga ni vitu viwili tu. Pastor anajua hiyo. Ni homiletics. Ni nini? Homiletics na doctrine. Homiletics na nini? Doctrine. Sasa wanasema you must be homiletically and doctrinally right. Huwa ni hivyo. Sasa homiletics ni mambo ya kupanga mahubiri. Lakini ukipanga mahubiri na una doctrine mbovu, yote ni bure. Panga mahubiri ya kweli. Si ni kweli? Oh, una sijui utangulizi, una kichwa, sijui una nini. Sawa, lakini unafundisha nini? So, lakini pia usiwe na doctrine na sasa unarusha rusha tu, unarusha rusha tu. Unarusha, hapana bwana. Doctrine pia ipange vizuri. Si ndivyo? Nasema hii kazi ya uchungaji ni bora tu mambo. Hapana, ni mambo marefu kidogo, lakini Lakini kwa uwezo wa Roho yafaa uwe ni mhubiri uliye mzuri, ambaye unajua kupanga mahubiri yako mazuri na unajua pia kuhubiri itikadi za kweli. So homiletically correct, homiletically and doctrinally correct. Ndio mtu wa Mungu ambaye yani watu wanaweza kusikiza, watu wasije wakasema ah, nimesikiza. Kunaye ndugu mmoja ambaye alikuwa huku town, I think alikuwa anafanya kazi ya meli wazungu, na ni kama mtu alimlipua akili. Sasa alikuwa anavaa mzuri, sijui kama bado yuko, anavaa mzuri kabisa white. Sasa anaanza kuongea, what's happening when you see when you come. So mzungu alikuja akaona kama ni mzungu anajua kitu, kuna kitu ataongea. Sasa mzungu akasema, yes, what are you saying? Akasema, wasa wasa wasa. Samahani mama. Tulicheka siku hiyo kweli. Yaani kuna kitu alikuwa anasema lakini baadaye it does not even make sense. So tusiwe wahubiri kama hao. Bwana asifiwe sana. Unaongea kitu kimoja Kiswahili alafu unatoka toka nje, hapana. So homiletically correct and doctrine pia iwe nzuri. So tunaposema hivyo tunaongea pia kunayo mambo ambayo tutayaangalia katika mambo ambayo tunayoyaamini pia, na kuna mengine ambayo hayajatokea lakini bado ni unabii na yatakuja kutokea. Tuamini, tusome katika Tito 2 mstari wa 11. Doctrine na homiletics. Yeah.
2:11
Yes, 11 mpaka 13, correct.
nasema, maana neema ya Mungu iokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu.
Good. Yes. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So Paulo akawa anaongea ya kwamba mambo haya yote tunayafanya kuishi maisha matakatifu, kuishi maisha ya kumpendeza Mungu, lakini tunafanya haya yote tukingoja kitu fulani. Wanaitaka the blessed hope, the blessed hope, tumaini lenye baraka. Tumaini lenye baraka ni rapture. Ni nini? Rapture. Kunyakuliwa kwa kanisa. Tunaamini ya kwamba kanisa litakuja kunyakuliwa. Amen. So the sound doctrine ya kwamba mambo haya yote tunayafanya, lakini wakati wote Yesu anaweza kuja kufanyaje? Kunyakua kanisa lake. Rapture inaitwanga tumaini lenye baraka. Ndugu yangu, ambia watu kuna tumaini lenye baraka. Hata kama mambo inakaa magumu, aha, Yesu yuaja kuchukua kanisa lake, na uwe katika wale ambao watakuja kunyakuliwa. So tumaini hili lenye baraka tunaweza kusoma katika Wathesalonike 4 mstari wa 15 mpaka 17. Wathesalonike wa kwanza
4:15
mpaka 17.
inasema, kwa kuwa twaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosaidia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So Paulo pia akawa anafundisha mambo ambayo yafariji ya kwamba Yesu yuaja na atakuja kunyakua kanisa. So tunaamini katika rapture. Inaitwa tumaini lenye baraka, blessed hope, rapture, kunyakuliwa kwa kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. God is good all the time and that's his nature. So tukiwa hapo pia tusome katika Mathayo 24 mstari wa 15. Katika rapture, na kuna kitu kingine pia kitatokea wakati huo huo wa rapture. So tunajua hiyo, nitaieleza kiasi kidogo ili ya kwamba tukapate kuielewa. Hata tunapofundisha tufundishe pia katika njia iliyo nzuri. Tusome katika Mathayo 24 mstari wa 15.
Inasema, basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenewa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu.
So tuende katika Danieli hiyo ambayo anayesema, manake Yesu anataja, anarifaa maandiko katika Danieli. So tunaongea kuhusu rapture, na pia katika wakati wa rapture kuna tukio lingine pia litatokea. So pia mpaka tukapate kulielewa na pia tutalielewa. Wacha niongee kitu fulani ya kwamba katika maandiko vile mchungaji alikuwa anaeleza, tunapotaka kuelewa maandiko kuna vitu ambavyo huwa vinatuongoza katika kupata ufunuo katika maandiko. Na katika vitu hivi katika Kiingereza wanaitanga, miongoni mwa hizo vitu kwa Kiingereza wanaitanga dispensation. Dispensation. Mpaka ujue wakati huu ni wakati gani. Wakati huu ambao unaongelewa ni wakati gani. Tunaelewa ya kwamba Biblia imegawanywa katika dispensation kama tatu hivi ama nne. Kwanza sipe sana. Ya kwamba kutoka katika mwanadamu aliyeanguka mpaka kuja kufika kwa Israeli katika mlima wanapopewa sheria. Bwana asifiwe sana. Ni wakati wa mataifa. Bwana asifiwe sana. Amen. So tunatoka hapo, tukitoka katika hiyo mambo ya covenant, wanapochukua wanapopewa hizo amri 10, tukuje mpaka wakati wa Pentekote. Ni Israeli. Ni Israeli. Ni wakati wa Israeli. Amen. Then tukitoka katika Pentekote tuko kwa dispensation ya kanisa, church limezaliwa. So kanisa linakuja mpaka lifike kwa rapture. Amen. Wakati wote ni kanisa linatawala. Kanisa linafanyaje? Natawala. Ama watu hawajui kama ndio mnatawala ndio kusema. Kuna watu kanisa ndio kusema. So wakati mwingi mpaka uelewe ni wakati gani, ni wakati gani, ni wakati gani. So ni wakati huu ni wakati wa kanisa. Kanisa linakuja tu kutolewa wakati wa kunyakuliwa. Kunyakuliwa. So kutakuwa na wakati mwingine, kulikuwa na wakati wa Israeli. Tusome hiyo katika Danieli Mwanzo 9 ndio tuelewe sasa nataka kuleta wapi. I think watu wamenielewa mahali nataka kuenda. So Biblia ukifafanua, elewa ni wakati gani, dispensation gani. Otherwise unaweza kupata mambo mengine yamepangiwa kwa group fulani, wewe unaidakia. Ni miongoni mwa vitu ambavyo vinatusaidia katika kupata ufunuo na kueleza katika njia iliyo nzuri, ili ya kwamba kanisa likue katika njia ya kiungu na katika kufikia viwango vya kiungu, sio tu kukua.
Daniel 1:9 inasema,
Danieli 1 mstari wa 27. Danieli 9 mstari wa 27, correct. Sorry. Danieli 9 mstari wa 27.
Danieli 9:27 inasema, naye atafanya agano thabiti na watu wengi kwa muda wa juma moja, na kwa nusu ya juma hiyo ataikomesha sadaka na dhabihu, na mahali pake litasimama chukizo la uharibifu, na hivyo hata ukomo, na ghadhabu iliyokusudiwa imewakwa juu yake mwenye kuharibu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So Danieli alikuwa anatabiri kipindi fulani ambacho tuna cha dhiki kuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kipindi cha dhiki kuu, tribulation. Amen. Na kipindi hiki kilikuwa kiko meant kwa Israeli, dispensation ya Israeli. Israeli wakati Danieli walipokuwa, ukisoma hapo nyuma ukirudi 9 kuanzia mstari wa 15 I think, linaeleza ya kwamba ni 9 mstari kama wa 20 Mstari wa 20 ya. Ukija pale 24, 24 ndio unapata ya kwamba Danieli aliona Mungu alimuelezea majuma mangapi? Kuna kipindi cha majuma mangapi? Majuma mangapi? 70, na kila juma, Bwana asifiwe sana. 70, majuma mangapi? 70. So katika majuma haya 70 ni kalenda ya Israeli. Bwana asifiwe sana. Najua wapendwa, ikifika hapo anasemanga ndugu unanifundisha theolojia ngumu. Ni si ngumu, bana, usifanye kuwa ngumu. So katika hii 70 dispensation ya Israeli ilitimia 69, 69 tayari ishapita. Bwana asifiwe sana. Limebaki juma moja na miaka mingapi? Juma moja ni 7 years. 1 week 7 years. Hiyo ndio ilikuwa hesabu ya Mungu. So limebaki wiki moja. Bwana asifiwe sana. So Yesu anaongea kuhusu dhiki kuu itakayotokea wakati wa hii wiki moja, na ni kwa sababu ya nani? Ya Israeli, si kwa sababu ya kanisa. So tunaelewa mahali pale. So ni kalenda ya Israeli ilienda, lakini haikuisha, ikabaki wiki moja ya miaka mingapi? Miaka 7, correct. So hii miaka 7 kanisa litakuwa haliko. Kanisa litakuwa limefanyaje? Litakuwa limefanya nini?
Kunyakuliwa. Amen. That's good. So tunafundisha kuhusu ya kwamba kunayo dhiki kuu. So hii wiki ndio hata tulikuwa tunaongea na mtumishi, mbona iongelea pole pole, nikajua nitakuja sikutaka kuchangia sana basi. Uliongelea lakini nikasema nitakuja kuongelea. So katika hii wiki moja hii ambayo watu unaona watu wanapita nje wanasema, "Eh bwana, unajua tumebakisha kitu kimoja tu." Nini bwana? Dhiki kuu bwana. Hiyo ndio mimi inanibabaisha kweli na ameokoka. Hiyo inanipeleka mbio kweli. Nini? Dhiki kuu. Dhiki kuu inakuhusu nini? Na umeokoka. Bwana asifiwe sana. So ni kalenda ya Israel, dispensation ya Israel haijaisha. Lakini mtu akikataa kuokoka pia ataingiliana hapo hapo tu. Manake kuna mahali katika time ukisoma katika Ufunuo, I think Ufunuo 19:9 inasema kwamba ni heri, blessed are those ambao wamealikwa katika harusi ya mwana kondoo. Katika heri hiyo moja inaeleza ya kwamba kama umealikwa katika harusi ya mwana kondoo, Bwana asifiwe sana. I think nikienda hapo sijawapoteza. Ni ya kwamba ni heri kwa sababu hupitii katika dhiki kuu. So harusi ya mwana kondoo tunajua ya kwamba mwana kondoo ni Yesu, ni bibi, ni bwana harusi na sisi ni bibi harusi. So wakati wa kunyakua ni itakuwa nini? Honeymoon. Bwana asifiwe sana. Honeymoon ya siku ya miaka mingapi? Miaka 7 ambayo ni wiki moja. Bwana asifiwe sana. Na huku chini ni kubaya kunoma. Kubaya kunoma. So tunajua kuna tribulation. Hapo nitakuwa nimeeleza katika ni mambo marefu, sikutaka kuingia katika theolojia hiyo sana. Lakini I think tumeelewana pale. Kuna rapture na kuna tribulation. Lakini tribulation ambayo ni dhiki kuu ni kwa sababu ya Israeli, ni kalenda yao, wako na kalenda yao ambayo haiingiliani na Mungu atamalizana na wao katika hiyo wiki ambayo kanisa liko wapi? Liko juu. Yesu ameenda kuandaa makao, atakuja then anyakue, yeye ni bibi bwana harusi. Sasa hapo ndio kutakuwa na hiyo honeymoon. Katika Ufunuo iko. Soma katika Ufunuo utapata mambo haya yote ambayo tunayasema. So tumetoka pale na pia tusome katika Yohana 5, vizuri pia kusisitiza hiyo Yohana 5 mstari wa 28 29.
5:24
28 29.
inasema msistaajabie maneno haya, kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake, nao watatoka, wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
So pia tunaamini katika ufufuo wa wafu. Bwana asifiwe sana. Amen. Tunaamini katika ufufuo. Yesu akawa anaongea ya kwamba kutakuwa na ufufuo, japo huo ufufuo ameueleza katika sentensi moja, but hapo katikati utapata ya kwamba kuna miaka mingi katikati sana. Kuna mtu ambaye anaweza kugesa akajua ni miaka mingapi kati ya ufufuo huu ambao unaosema na ufufuo mwingine. Katikati kuna miaka mingi sana, tutakuja kuiangalia. Lakini anasema ya kwamba wakati umefika, anasemaje? Kusoma tena.
Sema, msitajabie maneno haya, kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini watasikia sauti yake, nao watatoka, wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu.
Yeah. Yes. Yes. So unaona ukiangalia hivi inakaa kana kwamba watu watafufuka tu wakati mmoja, au wanaenda uzimani au wanaenda kwa moto. Lakini ukija kuangalia katika mafundisho yake, katikati hapa kuna miaka karibu 1007. Hapa difference. Wale ambao wamefufuka na ndio ufufuo mwingine unatokea. But sasa ndio kwa sababu unapoona kwa vile mtu anasema unaposoma maandiko wakati mwingi mpaka uelewe vitu vingi kabla uanze tutakuja kuiangalia hapo, but sio issue. So kikubwa ni ya kwamba tunaamini ya kwamba katika ufufuo, na ufufuo wa kwanza ndio ukisoma katika, tumekuwa na time, ukisoma katika Ufunuo 20 mstari wa okay, niweza tu kueleza ya kwamba tunajua ya kwamba Yesu akija, kitu cha kwanza wale ambao walikufa ndani ya Kristo Yesu ndio watatangulia kumulaki mawingu. So hiyo ni sehemu ya kwanza katika ufufuo wa pili, wa kwanza. So ufufuo wa kwanza unakuwa hiyo sehemu. Then kuna wengine ambao watu wengi wanaamini ya kwamba baada ya hiyo dhiki kuu kuna watu wataokoka, na kabla Yesu aanze kuja katika utawala mwingine pia nao watafufuka wajiunge nao ndio kuanza hiyo shughuli nyingine ya kutawala. Bwana asifiwe sana. So ikamilishe ufufuo wa kwanza.
Ufufuo wa kwanza ni wakati Yesu ananyakua kanisa, wale ambao wamekufa ndani ya Kristo Yesu watafufuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na watakapofufuka, hebu tusome hiyo katika Wakorintho, katika Ufunuo, tusome katika Ufunuo 20:4 mpaka 6. So itakuwa katika pati mbili, na Biblia inasema ya kwamba heri wale ambao watashiriki katika ufufuo wa kwanza, maana mauti ya pili haitakuwa, hawataingia katika mauti ya pili, haitawapata. Bwana Yesu asifiwe sana. So ufufuo wa kwanza ni muhimu sana ndugu yangu, na tunaamini ya kwamba kuna ufufuo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tuwe katika ufufuo wa kwanza. Useme kwamba kumbe kila mtu atafufuka. Hapana, hiyo nyingine itakuwa ni mambo tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Ufunuo 20 mstari wa 4 mpaka 6.
Nasema, kisha nikaona vitu vya enzi, wakaketi juu yake, nao wakapewa hukumu. Nami nikaona roho zao waliokatwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu na kwa ajili ya neno la Mungu, na hao wasiomsujudia yule mnyama wala sanamu yake, wala hawakuipokea ile chapo katika vipaji vya nyuso zao wala katika mikono yao, nao wakawa hai, wakatawala pamoja na Kristo miaka 1000. Hao wafu waliosalia hawakuwa hai hata itimie ile miaka 1000. Huu ndio ufufuo wa kwanza.
Good. Soma, endelea.
Heri na mataifa ni yeye aliye na sehemu katika ufufuo wa kwanza. Juu ya hao mauti ya pili haina nguvu, bali watakuwa makuhani wa Mungu na wa Kristo, nao watatawala pamoja naye hiyo miaka 1000. Na hiyo miaka 1000 itakapo.
Si hiyo fikia tu hapo 6. Bwana asifiwe sana. Imeisha 6. Yeah. So unaona ya kwamba inatuingiza katika nyingine. So unaona ya kwamba mtu akiokoka ni kuokoka kweli. So hakuna hofu tena mbele mbele. Unajua kuna watu wanafundisha ya kwamba bwana nimebakisha tu kitu kimoja. Kama huku nyumbani watu wanafundishanga watu ya kwamba ati mwanaume ya kwanza ile mbaya kabisa, niombee bwana kutahiri. Nyumbani watu wanaogopa. Hiyo ukimweka tu mbele za Mungu akapita hiyo mzuri, atakushukuru sana. Alafu na nyingine sema ndio anasemanga nyingine, anasema kuoa. Sijui inakuanga shida upande gani, sijawauliza. Then nyingine anasema kufa. Hiyo anasema ni hiyo ndio nimebakisha tu peke yake. Ukiokoka hizo vitu haziko bwana. Ni injili sasa, na unajua ukiwa umeokoka pia unafundisha hivyo pia, unasema nimebakisha tu kimoja. Umebakisha nini? Hakuna kitu ambacho kiko mbele katika mtu ambaye ameokoka. Katika mtu ameokoka. Kwa sababu hata kifo pia Biblia inasema kwamba umelala ndani ya Kristo, umelala na Yesu akija tunafanyaje? Tunafufuka tu. So umeona vile injili sound doctrine inakaa sasa. Bwana asifiwe sana. So injili ya Yesu inaleta tumaini na si tumaini ambalo. So tunaingia katika, ametuingiza katika miaka 1000. Bwana asifiwe sana. Na katika miaka 1000 kabla ya hapo kuna kitu kingine ambacho kinatokea kabla hiyo miaka 1000 ambayo ameeleza. Hiyo tumeruka kidogo. So tunaongea kuhusu kurudi mara ya pili kwa Yesu Kristo. Rapture na kurudi mara ya pili kwa Yesu ni vitu viwili tofauti. Kwanza asifiwe sana. Tunaamini ya kwamba Yesu atarudi tena mara ya pili. Na kunyakuliwa kwa kanisa ni vitu viwili tofauti na kurudi tena mara ya pili. Mara ya pili ni vitu viwili tofauti. So kurudi mara ya pili baada ya mambo haya yote, baada ya ufufuo kuisha, baada ya ufufuo wa kwanza kuisha, Bwana asifiwe sana. Kanisa litakuwa liko wapi? Kanisa liko wapi? Nataka turudi pamoja. Kanisa liko wapi? Ufufuo umeisha wote. Kanisa liko wapi? Kanisa liko mbinguni, correct. So liko juu, si ni kweli? Sasa liko juu na hapo chini kuna nini? Hapo chini ni mambo. So hiyo wiki moja, wiki hiyo katika miaka 7 hiyo, kutakuwa na nabii wa uongo, mnyama na shetani. Huu ambao wanasemanga the evil trinity, the evil. Si tumesema ya kwamba kila ukweli una counter mafundisho ya uongo. So ndio utakuwa so watu wanasemanga ati sasa hizi kanisa limeshindwa. Kanisa kwa sasa hakuna kitu kinaweza. Yule Biblia inasema katika Wathesalonike ya kwamba yule mwana wa uasi hawezi hizi kuinuka, manake kanisa liko, haiwezi. Hawezi kuinuka mpaka kanisa litolewe ndio mwana wa uasi ainuke. So unaona wewe ni muhimu sana. Kwa hivyo sema kitu bwana. Wakati mwingine ukiamka semanga Unaharibu anga. Sema kitu bwana, wewe ni kanisa bwana. Umezuia mwana wa uasi mpaka atoke mwanzo ndio aje sasa aanze. So hapa chini kumetawala na Yesu juu naye. Sasa katika hiyo miaka 7 itagawanya katika sehemu mbili. Sehemu ya miaka 3.5 huyu jamaa atakuja na uongo uongo, aseme mimi ni mtu mzuri, haina atadanganya Israeli. Israeli, mimi tu ni mtu mzuri, sina shida. Ikifika tu miaka 3.5 ile abomination ambayo imenenwa pale, atachukua nguruwe, wanyama ambao hawaruhusiwi, atakuja kufanya madhabahu. Ai, jamaa unaona, ai bwana, hapana, huyu jamaa kumbe hakuanga hivi. Bwana asifiwe sana. Na sasa atailishia mahali kuwe sasa anataka kujitangaza yeye sasa ndio Mungu. Amen. Sasa hapo juu ndio Yesu atakasirika aseme enough is enough. Mnasikianga viongozi wenu wanasemanga enough is enough. Sasa Yesu juu anasema enough is enough. Bwana asifiwe sana. Anashuka na akishuka chini ujue kwamba kutakuwa na utawala. Kutakuwa na nini? So yeye anapokuja, Bwana asifiwe sana. Tusome vizuri katika maandiko ndio tunaweza kueleza. Katika Ufunuo 19 mstari wa 11 kuendelea 16.
Ufunuo 19:11 inasema, kisha nikaziona mbingu zimefunika na zimefunuka, na tazama, farasi mweupe, na yeye aliyempanda aitwaye Mwaminifu na wa Kweli, naye kwa haki ya hukumu na kufanya vita.
Yes. Zimefunguka. Zimefunuka, correct.
Na macho yake yalikuwa kama mawali wa moto, na juu ya kichwa chake vile vilemba vingi, naye ana jina lililoandikwa asilolijua mtu ila yeye mwenyewe. Naye amevikwa vazi lililochovya katika damu, na jina lake aitwa Neno la Mungu. Na majeshi yaliyo mbinguni wakamfuata, wamepanda farasi weupe na kuvikwa kitani nzuri nyeupe safi. 15 anasema, na upanga mkali hutoka kinywani pake ili awapige mataifa kwa huo, naye atawachonga kwa fimbo ya chuma, naye anakanyaga shiniki la mvinyo ya ghadhabu ya hasira ya Mungu Mwenyezi. Naye ana jina limeandikwa katika vazi lake na paja lake, Mfalme wa Wafalme na Bwana wa Mabwana. Mnyama na jeshi lake washinda.
16 mwisho. So unaona sasa hapo ndio sasa anashuka. Sasa hapo juu, chini sasa watu kuna wafalme wanatawala, lakini ni uovu ndio unaotawala. Watu wa Mungu wamekatwakatwa kweli. Ukitaja tu Yesu unaenda. Bwana asifiwe sana. Ukitaja tu Yesu unafanya nini? Na hao ndio watu tumeona pia wanafufuliwa tena kujoin ili waanze utawala wa hiyo miaka 1000. Bwana asifiwe sana. So hapo ukitaja Yesu umeenda. Na wakati mwingi unajua tunaangalianga Wakristo. Ndio tulikuwa naambia wapendwa wa Vikwatani. Wanasema tu oh, sijui serikali na hata serikali hata sasa hivi kuja sema na serikali pia imekataza watu kuja kwa mchungaji. Sasa kuna vitu hata serikali haijatangaza na tufanyi. Sasa vitu zingine hata tunalianga oh, serikali tuache tuabudu. Sasa serikali imesema tuje kanisani tu Sunday tu. Na watu Sunday hawakuji. Serikali imekataa kweli. Sasa nikawa naambia watu hata sasa wakija kufanya roll call wakasema hii kanisa mchungaji mko watu wangapi? Pastor, unajua sasa huwezi kuwa unatoa roll call ya nini, unasema watu kama 300, oh 300, na wanaangalia hapo mko wangapi? Wanapata mko wangapi? Sasa hiyo percentage ni ngapi? So wanasema tunafanya public participation, si kweli? Wanasema watu wengi hawataki Jumapili iwe ni siku ya kuabudu. Mtawashinda? Mtawashinda? Hamwezi. Watu wengi hawataki, wasema hapo. Kama wangetaka sasa wangekuwa wamekuja. Wasema sasa serikali zinabadilikaga ndugu zangu. Bwana asifiwe sana. Na hii nafasi unapoipata kuja kanisani, tuonyesheni ya kwamba hata si Jumapili pekee yake, hata Jumamosi pia tunahitaji. Lakini sisi Wakristo tunafanyanga hata Jumamosi yenyewe nasema hata Jumamosi hata ni nyingi, kata katikati kidogo. Ukija mtawala ambaye ni mbaya, wewe utakuja kuelewa. Serikali haijakataza watu kuja sema. So huyu jamaa Yesu sasa anapanga kuja kupindua serikali. So tunajua kwamba Yesu alipokuja mara ya kwanza alikuja kama nani? Tunamfundishaga Yesu kama nani? Kama Mwokozi, si ni kweli? Yesu alikuja kama Mwokozi, a savior. Lakini mara ya pili anakuja, unamuona anakuja kama nani? Wewe unaona vile
Mtawala. Mtawala rula.
kama mtawala, sio? Ukiona mtu anakuja na jamaa na kofia, Anaona. So wakati huo Yesu anakuja kama mfalme. Ni mfalme, ni mfalme, ni mfalme, Yesu ni mfalme. Si uongo, ni mfalme. Wakati unakuja kitambo, lakini kwa sasa anatawala katika roho zetu. Amen. But anakuja kama mtawala, ako na jeshi, anashuka chini. Sasa hiyo ndio inaitwa kuja mara ya pili kwa yeye, na atakapokuja atashuka chini physically. Hii ya rapture atabaki tu mawinguni, tofauti yake. Amen. So tunafundisha doctrine za kweli ya kwamba tunapopeleka injili tunafundisha mambo kama hayo. Yesu anapokuja katika kunyakua watu hatafika chini, tunamlaki mawinguni. Lakini kuja mara ya pili anakuja kama mfalme, kama mfalme. Na Yesu ni mfalme. Mruhusu akupale kwa mfalme. Yeye utawala bwana. Hawezi kutawala wawili. Sio sababu kwamba hakuna yeye hatawaliki, hawezi tawala. Hata najua sasa pia si hata kuna kitu kingine pia kinatawala, si ni kweli? So Yesu ni mfalme. Amen. So atakaposhuka itakuwa ni vita, ni vita, ni vita. Lakini unajua tunakuja na yeye, yeah? Ushaitembea na mtu ambaye ako na sword. I don't know. Biblia imesema kweli mchungaji, kama sisi tutapigana hiyo vita ya usijiandae hiyo, it's not a doctrine. So atapiga, then akishamaliza hiyo ndio kuja mara ya pili, then sasa tunasoma Ufunuo 20:1-6. Ndio sasa utawala wa miaka 1000. So tumeona hiyo chronology vile inaenda. So hivyo ndivyo tunapoenda katika mataifa kufundisha, ama tunapokuwa sisi ni viongozi, tunafundisha watu mambo ambayo yanaweza kutusaidia katika kudrift. So mtu anapokuja na kutishia na kuambia umeokoka na bado unatishika, wokovu ni amani. Wokovu ni vile unaelewa tu, ukiokoka umetoka katika hatari. Na hivyo ndivyo ilivyo. Hauwezi kuwa umesema umeokoka na bado unahofia kuna hatari. Huo sio wokovu. Hatari ina mambo ya hukumu. Wokovu na hukumu vinaenda hivi. Vingiliani. So tukiwa na imani tunaondoanga uoga, kwa sababu uoga una mambo ya hukumu, lakini wokovu unatutoa katika hatari. So kweli kanisa la Mungu, tufundisheni watu ya kwamba tunapookoka hata mambo unayoyaona hayawezi kukudhuru. Bwana asifiwe sana. Ndio Yesu akasema ya kwamba ogopa kile ambacho kinaweza ua na ikapeleka katika jehanamu ya moto. Lakini mtu hata akisema anaua mwili na Yesu atakufufua, hiyo pekee itakuogopesha kweli? Utapata watu kama kina Stefano ndo walijua huu ni upumbavu. Wakamwambia tutakuua, wakasema jaribu uone, hamniui, nitafufuka. Stefano alijua bwana. Wewe unaambia mtu, nilikuwa nasoma haya maandiko juzi ya kwamba watu wamekasirika, wanasiaga meno, na Stefano naye anaona mbingu imefunguka. Hiyo si kama kusema ya kwamba ukiona, wanasema ukiona panya anachekea paka ujue kuna nini? Stefano anaona mbingu imefunguka na watu wamekasirika, sema hao watu ni pumbavu nini? Si mimi naenda mbinguni. Na hao ndio wanakutishanga wakati mwingine kwa sababu hauna mafundisho ya kweli. Bwana asifiwe sana. Hapo ndio mambo nasikiaga ati sijui kiongozi ati wa wengi katika bunge ati ametunga sheria. Wakristo wanapambana kweli. Sasa inakushtua na nini? Warumi walikuwepo bwana. Nilikuwa naambia bwana, wacha watunge, si watunge ama nilikuwa nasikia tu wao sijui wahubiri sijui watakuwa na sheria. Weka sheria. Shida iko nini? Bwana asifiwe sana. Hakuna sheria ambayo inaweza kucontain kanisa. Ni wakati wa kanisa. Tunajua ni wakati wa kanisa. Hakuna kitu kinaweza kucontain kanisa. Na Biblia hueleza katika kitabu cha Mwanzo ya kwamba nitawaongeza, I will increase you, you will subdue, then have dominion. Si ni kweli? Sasa kitu kikubwa watu wa Mungu ongezeke. Unajua tunatangaza tu to have dominion, lakini hatutaki kuongezeka. Ukiongezeka ndio utakuwa nini? Utasubdue. Mwanzo unatakana usubdue. Usubdue ni kuwa adui yuko lakini hawezi fanya kitu. Kuna wale wachezaji ambao wanachezeana tu kwa goli pale. Cheza hapa na hii flow yenu nzuri. Huko kwetu hata ukifanya hivyo utelezi. Unabaki hapo hapo. Unajua kuna vitu nimejifundisha. Hapo Cheza madamu hapa na wewe nimeona umeshika mzuri, sio umeendaje bwana? Mimi bado najifundisha vizuri. You are great people. Hii kanisa imetengenezwa. So kuna yule mchezaji ambaye anachezanga tu kwa goli hapo karibu hivi tu, anafanya hivi tu. Na uwezi. Manake so hivyo ndivyo kanisa imekataa kabisa kuongezeka, isubdue. Kanisa inataka tutuue adui wote, uue adui wote, ndio itawale. Ndugu, hapa nimeona kuna mtu ana jicho mbaya hapa, siwezi hapo. Wewe sasa mtu ana jicho mbaya inakuhusu nini? Kanisa ambayo wewe si kanisa, equip, equip, equip to have impact in the kingdom. Hata kama kuna watu na macho matatu, wewe panga tu hapo bwana. Wewe panga bwana. Eh? Wewe panga. Lakini nadhani hatuingi na hiyo mafundisho ya kusema ya kwamba kuna ndugu mmoja alikuwa anashuhudia juzi. Anasema yeye wachawi wote, watu wanashuhudia. Kuna mchawi alikufa juzi mchungaji, kuna mchawi, ai, ndugu naye ana huduma tofauti ya kuua wachawi. Na unajua wachawi, definition ya wachawi ni mtu akiwa na uchungu roho chafu. So wataisha wengi. Si wabadilishe tu waokoke bwana. Kanisa itajaa. Maanake these are the people tunataka waje kanisani watoe ushuhuda kwamba nilikuwa mchawi. Si ni kweli? Hiyo ushuhuda wa back to sender hapana. Wabadilishe, wabadilishe walete. Now we have the capacity, manake tumetrainiwa. Bwana asifiwe sana. Manake hivyo ndivyo Yesu alisema ya kwamba nitalijenga kanisa langu ambalo milango ya kuzimu haitaweza kulishinda. Sio eti ataondoa milango ya kuzimu, hapana. Tunaweza kustawi hata kukiwa na mazingira mabaya. Na huo ndio unaitwanga ushuhuda. Huo ndio unaitwanga ushuhuda. Huo ndio ushuhuda. Huo ndio ushuhuda. Huo ndio ushuhuda Bwana. Tusiwe kama wanasiasa. Uliona juzi ya kwamba watu wengi anashindana na watu, anashindana yeye mwenyewe. Mzee kwa magazeti anasema. Sasa alafu anasema matangazo ameshinda. Sasa utakuwa umeshinda. So kanisa pia tunataka tukope wanasiasa. Hatuwezi kopi wanasiasa kwa sababu aliye ndani yetu ni mkubwa kuliko yule ambaye ako nje. Na tunajiamini sio sisi tu, kwa sababu tunaamini nguvu zilizomo ndani ya Kristo Yesu. Amen. Na tunajua kwamba kwa sababu alishinda na sisi pia tunashinda. So kanisa nzuri ni kanisa lile ambalo limejiamini kwa sababu ya kutengenezwa na kutengenezwa katika njia ya kiungu, tufikie viwango vya kiungu. Biblia inasema ya kwamba hatutakuwa watu wa kupelekwa pelekwa na upepo wa aina hii. Kuna upepo kana kupelekanga hivi. Eh? Hauhitaji utembee na vitu vizito vizito mfukoni. Ni Yesu tu atakutosha. Anasema ni Yesu tu. He is too heavy. Hawezi kufanya hivi. Kwa ndoa hawezi kufanya hivi. Yesu tu. So, na katika Ufunuo 21 mpaka 6 tunaelekea kumalizia time yangu. Bado topic mbili tunamalizia zimeisha.
Nasema Ufunuo 20:1 nasema, kisha nikaona malaika akishuka kutoka mbinguni mwenye ufunguo wa kuzimu na mnyororo mkubwa mkononi mwake. Akamshika yule joka, yule nyoka wa zamani ambaye ni Ibilisi na Shetani, akamfunga miaka 1000. Akamtupa katika kuzimu, akamfunga, akatia muhuri juu yake, asipate kuwadanganya mataifa tena, hata ile miaka 1000 itimie. Na baada ya hayo yapaswa afunguliwe muda mchache. Kisha nikaona viti vya enzi, wakaketi juu yake, nao wakapewa hukumu. Nami nikaona roho za waliokatwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu na kwa ajili ya neno la Mungu, na hao wasiomsujudia yule mnyama wala sanamu yake, wala hawakuipokea ile chapa katika vipaji vya nyuso zao wala katika mikono yao, na wakawa hai wakatawala pamoja na Kristo miaka 1000. Hao wafu waliosalia hawakuwa hai hata itimie ile miaka 1000. Huu ndio ufufuo wa kwanza. Heri na mataifa ni yeye aliye na sehemu katika ufufuo wa kwanza. Juu hao mauti ya pili haina nguvu, bali watakuwa makuhani wa Mungu na wa Kristo, nao watatawala pamoja naye hiyo miaka 1000.
Bwana asifiwe sana. So tunaamini pia katika utawala wa miaka 1000, na hiyo wengi wasema kwamba inakuanga tu ni kionjo Kwa yale ambayo yako katika ile kule mbele, manake bado itakuwa ya kwamba Yesu anaonyesha tu ya kwamba anakuja kama mfalme, na uone utawala wake, uone utawala wake, ndio utaona ya kwamba kutakuwa na amani, kutakuwa na nini na haki na nini. Inaelezwa sana katika Isaya, so sitakataka tuende huko sana. Bwana asifiwe sana, kwamba hata nyoka watakaa, okay, kutakuwa na amani, kutakuwa na uadui, manake shetani amefungwa, nabii wa uongo ametupwa katika tanuru ya moto, katika huo moto wa milele, na hata mnyama pia ametupwa na shetani hayupo. So utawala ambao ni kuonja kidogo mambo mazuri, utawala wa Yesu ni nzuri, ni injili iliyo nzuri. So tunaamini katika utawala wa miaka 1000. Amen. Ndio inaitanga millennium. Na second last katika tumalizie ni tunaamini katika hukumu, ya kwamba kutakuwa na hukumu. Hiyo ni Ufunuo 20. Ya kusoma tu Ufunuo 20, andika tu Ufunuo 20 ya 11 mpaka 15. Na so hiyo pia katika hiyo 11 mpaka 15, na utaona ya kwamba katika hiyo hukumu ni vitu viwili vinaangaliwa, ni ya kwamba matendo na kitabu cha uzima, kitabu cha uzima. So unaona kitabu cha uzima, kitabu hiki cha uzima ukisoma hapo tusomee nyumbani. Tunaamini katika hukumu ya kwamba katika hiyo hukumu ni katika vitu viwili, matendo na kitabu cha uzima. So Biblia inasema ya kwamba kama mtu hakupatikana katika kitabu cha uzima, anaambiwa haina neno kweli? Anaambiwa haina neno? Hapana, hauwezi pita. So unaona wakati mwingi katika ombi tunaloomba la rudia nyuma yangu, Bwana asifiwe sana. Sema ya kwamba niondoe katika kitabu cha hukumu, uniandike katika kitabu cha uzima. Ina umuhimu sana, kwa sababu kitabu cha uzima kitaamua, na lazima jina liwe katika kitabu cha uzima. So kuna kitabu cha uzima, ndugu zanguni. Kando mambo haya yote tufanye yote, lakini majina yetu yawe katika kitabu cha uzima. So yote ni doctrine. So mtu anaposema ya kwamba sitaki hii, sitaki hii, mpaka utake kuelewa. Kuna watu ambao hutoanga dalili ya kwamba hawajaokoka, hawasemi Yesu ni Bwana, hawanini, wanakataa vitu fulani, na hizo vitu tutakuja kuziangalia. Tunaona katika wakati mchungaji alikuwa anaongea kuhusu mambo ya huduma, zinasaidianga sana kutambua vitu fulani, kwa sababu tunapoongea kuhusu huduma tutakuja kuangalia katika mambo ya Roho Mtakatifu, tuone ya kwamba huo wakati mwingi ni kama vile dereva, yani huwezi kuwa dereva na huna steering, huna side mirror, huna nini. Otherwise utakuwa dereva mwingine ambaye yani ati ukitaka kuona nyuma mpaka uulize mtu huku nyuma, hebu niangalie nyuma kuna nini? Utakuwa dereva aina gani? So hizi vitu tutakuja kuziangalia kwamba ni muhimu sana kwa huduma. Otherwise utakuwa dereva ambaye huoni mbele mpaka uambie mtu, hebu angalia kuna hiyo jiwe, hiyo gari namna gani? Utakuwa dereva wa kushangaza sana. So tutaangalia katika upande wa roho. Bwana asifiwe sana. So baada ya hukumu kutakuwa na Yerusalemu mpya. Tunaamini ya kwamba hatutarithi hii nchi. Kuna Yerusalemu mpya, mbingu mpya, nchi mpya. So anything ambayo tumejifundisha hapa na hiyo tunaisoma katika Ufunuo 21, kwa sababu ya time tu tutaandika Ufunuo 21 mstari wa kwanza na wa pili, New Jerusalem. So tunaona tumetoka tu katika wokovu mpaka tukaishia wapi? Yerusalemu. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna kazi ya kufanya. So kazi ya kufanya tutarudi kuanzia kesho tuangalie tuone kwamba kabla ya mambo haya tuna mambo gani ya kuyafanya pia ambayo tunayeamini kati yake. Bwana asifiwe sana. Amen. So tumeona ya kwamba najua Biblia ndio neno la Mungu la pekee lililoandikwa. Tunaamini katika Utatu Mtakatifu, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, ya kwamba Mungu ni mmoja na milele anaishi katika utatu. Tunaamini ya kwamba mwanadamu alianguka, na kuanguka huko kulileta wokovu, ya kwamba mwanadamu anahitaji wokovu, na wokovu ni kwa neema, kwa njia ya imani ndani ya Kristo Yesu. Tunaamini katika ya kwamba kanisa litanyakuliwa, na wakati kanisa linanyakuliwa kutakuwa na dhiki kuu hapa chini. Kanisa halitapitia katika dhiki kuu. Tunaamini katika ufufuo wa wafu, waliookoka mwanzo, then wafu wengine hao watafufuka wakiingia katika ziwa liwakalo moto. Tunaamini katika kuja kwa Yesu kutawala mara ya pili, kuja kama mfalme. Tunaamini katika utawala wa miaka 1000. Tunaamini katika hukumu na tunaamini katika Yerusalemu mpya. Bwana asifiwe sana, ambayo si dunia hii, ya Kwamba Mungu anaiandaa mwenyewe. Ni mafundisho mengi makubwa hapo katika Yerusalemu nilikuwa nasoma juzi, na ni mambo makubwa sana. So tutaendelea tena kesho katika sehemu ambayo imebakia, maanake tutarudi nyuma, maanake huko tumeenda mbinguni, si tuko duniani. So tushike tuone ya kwamba now that bado hatuko mbinguni, tufanye nini kuanzia sasa. Bwana asifiwe sana. Na hapo ndipo tumemalizia katika sehemu ya kwanza. Bwana asifiwe sana. So makundi ni mawili, either unatengeneza ama unatengenezwa. Na tunapotengeneza watu tukakuwa hivyo, tuna rotate. Hii ni kurotate tu. Juu ni walimu wanafundisha, wanakuwa chini, wanarudi juu. Tutakuja kuangalia mzuri tukija katika vipawa. Tutakuwa tunaangalia katika John 15. Tunaona ni kitu ni kuzunguka hivi. John 15. Sisi ni matawi, lakini tawi ambalo limetengenezwa ndio desire. So tutarudi pale pale tukizunguka, tutakuwa tunaangalia pale. Bwana asifiwe sana. Sijui pengine kama kuna tusimame tukapate kumalizia kwa njia ya maombi. Baba, na tuombe. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo.